Naam, shukran sana mtazamaji na karibu tena.
Naam, tukiendelea na taarifa zetu, Wizara ya Afya imesema kwamba utekelezaji wa hazina ya bima ya kijamii ya afya unaendelea ipasavyo. Hii ni licha ya changamoto za hapa na pale kuhusiana na baadhi ya masuala.
Kwenye taarifa, wizara hiyo ilitaja masuala sita yanayoibua wasiwasi ambayo inashughulikia, huku ikikariri kwamba Wakenya wanaweza kupata huduma za kimsingi za matibabu katika vituo vya afya vya level 1 hadi level 3.
Na mtazamaji, haya yanajiri huku baraza la magavana likionya kwamba utekelezaji wa mpango huo wa afya huenda ukatatizika kutokana na ukosefu wa pesa.
Baraza hilo lilikosoa wizara ya fedha kwa kutenga shilingi bilioni 6 pekee za utekelezaji wa mpango huo licha ya kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 100 kwa mpango huo wa afya.
Na mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anaarifu zaidi.
Siku ya tatu tangu kuanzishwa kwa utekelezaji wa hazina ya bima ya afya ya kijamii, Wizara ya Afya imesema inashughulikia changamoto zinazoibuka ili kuhakikisha ufanisi wa mpango huo. Kwenye taarifa, wizara hiyo ilibainisha masuala sita yanayoibua wasiwasi yanayohusiana na kuruhusiwa kwa wagonjwa waliolazwa hospitalini kuondoka humo, kusajiliwa bila idhini, mifumo ya utoaji huduma, huduma chini ya halmashauri ya afya ya kijamii, upatikanaji wa huduma na mawasiliano kwa umma na wadau. Kuhusiana na kuruhusiwa kuondoka kwa wagonjwa waliolazwa hospitalini, imesema kuwa wagonjwa waliolazwa chini ya mpango wa NHIF wataruhusiwa kuondoka kwa kutumia mfumo wa NHIF. Kadhalika imetetea hatua ya kuwahamisha wanachama kutoka mpango wa NHIF hadi ule wa SHIF, ikisema inaidhinisha kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Wakati huo huo, wizara hiyo imesema kuwa vituo vyote vya afya vya umma na asilimia 60 ya vituo vya afya vya kibinafsi vimepewa jukumu la SHA kutoa huduma, ila hali Wakenya wanaweza kupata huduma za afya bila malipo katika vituo vya afya vya kimsingi. Hatibu wa serikali Isaac Mwaura alikuwa katika kaunti ya Kirinyaga ambako alisema kuwa utekelezaji mpango huo unaendelea vyema.
Hii SHA iko na hazina tatu ama mifuko mitatu ya pesa. Kuna mfuko wa kwanza, hazina ya kwanza ambayo inatumika katika afya ya kimsingi, ambayo inatumika katika zahanati na hospitali zile ndogo ndogo level 1 to level 3. Kuna level 6 ama aina sita za hospitali. Aina ya kwanza mpaka ya tatu ni zile ziko hapa kama hizo zahanati na health centers. Hapo serikali itakuwa kulipia shilingi 900. Kama umelipa ni shilingi 900, alafu unatibiwa pale bure.
Timothy Kipnusu, Darubini.